Dogo lishafungwa. Ambaye kamleta Manzoki ndo ajua yeye sasa. Kamletaje kwa staili gani? Manzoki amekujaje? Kuna nini? Lakini naomba tu wana Simba kwamba swala la uchaguzi ni swala la serious sana. 20,000, 30,000, 50,000, milioni isikuponze miaka 4.
Utalia.
Baba, wewe leo nimechukua milioni hapa, afu kula miaka 4, inakutosha?
Haitoshi.
Sawa? Kwa hiyo ndugu yangu, usiuze utu wako kwa fedha. Kachague kiongozi ambaye anajua, anaelewa mpira wetu wa Kitanzania, mpira wetu wa Kiafrika, mpira wetu wa dunia, anaelewa kwamba timu hii tunaipeleka hapa, tunakwenda hapa. Lakini anajua maumivu ya washabiki. Kiongozi mwenye roho mbaya, huwezi kuwa eti kiongozi mkubwa fukae tu na wewe inshallah inshallah. Sio msikitisho wangu. Huo sio msikitisho. Sio dua hizi. Lazima uwe na maamuzi magumu. Ili uwe kiongozi uwe na maamuzi magumu. Kiongozi gani unacheka cheka tu ovyo? Kwa hiyo watu waende wakachague kiongozi ambao ni mzuri. Tunawaheshimu sana viongozi wote ambao wako kwenye uchaguzi. Mungu awafanyie wepesi. Kama kweli uko vizuri basi upite.
Issa, tuambie leo umeenjoy zidi ya Coast?
Nimeenjoy. Hii si mtwano hii. Hii piga nikupige kaka. Hii hamna mambo tutamwambia mama a. Hii unapigwa out. Na mpira ulikuwa mgumu sana, watu walikaba kwa nguvu sana. Lakini mwisho wa siku goli laini la mtimu kavu. Bonge la bao. Pasi nyingi sana zimepigwa leo. Watu wataka kuongea tu. Lakini niwaambie player winga wa kushoto wa Coast alopaka zile bleach kama mtu wa dance, aivaa namba 2, kampiga ndugu yetu Baleke. Sawa, kampiga Baleke mpaka analia sababu sio mpira sasa. Kuna rafu ya mpira mtu hawezi kulia. Hii rafu kabisa ya kutumwa. Baada ya kumpiga ameenda kwenye benchi la Simba akaomba maji. Mimi naona ujue. Ukiwa uwanjani kwa makini. Mimi sivuti sigara silewi. Na kwa makini uwanjani. Naangalia watu wote bwana. Unapiga rafu ile ya nini? Shia ukifanywa ubaya mwenzio naye kuna siku nawe utafanywa ubaya. Nini bana? Hata kaka umetumwa. Jamaa mpya ukaja juzi tu. Unampiga vile vipi? Cheza mpira. Ushafungwa tayari. Bado dakika mpira usha dakika 7 sio ngapi? Unaumia nini? Timu ya shangazi yako ile, ya babako ile. Afu wewe mgeni hapa. Tuwe muangalia pale Simba kampa maji. Anazuga. Kwa tuambie tu player, usitumike vibaya, cheza mpira wako. Simba ipo, inaweza kwambia njoo njoo hapa. Njoo Simba hapa. Leo Saido huyo hapa. Alikuwa hafai, aliambiwa na dharau, aliambiwa na adabu. Saido huyo hapa. Ana bao 9.
Sawa.
Alhamdulillah.
Chini ya Juma Mgunda inaonekana boli inatembea, lakini baada ya Robertinho tu kutoka Dubai wanasema mkasema hapana, huu sio mpira wetu. Tuambie. Leo Juma Mgunda alikuwa kwenye benchi.
Mpira wa Mgunda, mpira wa Brazili, wote una heshima yake kubwa sana. Na msipende kuwachonganisha walimu wetu. Wote ni benchi moja, wanaongea lugha moja. Na wachezaji wote sisi tunawaheshimu. Niwape salamu wachezaji, mtu kama Kibu. Huyu ni muda wa mapito. Aliyofanya Mbeya, aliyofanya Taifa Stars tumeyaona. Simba aliyofanya Simba tumeyaona. Kwa hiyo asipate pressure ya washabiki. Atulie, afanye kazi. Mpira huu unakushinda, kufungwa na kudraw. Pressure ya washabiki isikutoe kwenye njia. Timu kubwa hizi Simba na Yanga hizi zina pressure yake. Hata wewe leo ukiambiwa leo hii kuwa msemaji wa Simba, bro, hautolala wewe. Utatukanwa, utaambiwa. Lakini tumwambie ndugu yetu yeye Kibu, huu ni muda wake wa changamoto. Atulie, afanye kazi. Kwa hiyo kocha anarudi, ameaga hapa ikawa ni story. Lakini kocha wetu wa upande wa pia kwa hapa akiaga so story, timu ndogo. Akiondokaga hapa kwenda kwao, so story. Kawaida timu ndogo. Lakini Simba ikiaga, taarifa za habari, ba Instagram, sio kwa nani huko kote huko. Jamani, yule mtu ana familia yake, ana watoto, ana mke, kuna kule kwa kuandaa mazingira yake ili aje hapa kwenye vuta nikuvute. Mwamba kabisa.
Bwana Issa, kuna kitu tutaka tusikie maoni yako. Klabu ya Simba ni klabu kubwa kama ulivyozungumza, na tumeona ikicheza mpira na kupata matokeo hapa, lakini tunajua kwamba klabu ya Simba imempoteza miongoni mwa mashabiki wake, namzungumza Diamondplatnumz, sasa hivi ni mwananchi.
Na hii mnajua mimi kunipiga shoti hapa.
Nilikuwa nakutafuta mpaka kupata.
Shoti.
Na wewe ni mtu wako wa karibu.
Vipi na wewe unamfuata au unazungumzia tukio lile?
Tajiri kwanza akosei. Cha kwanza. Na kwa heshima ya tajiri, ana hisia zake bana. Na ni binadamu. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu watume walivyoomba wagawe riziki, Allah akawaambia nyinyi hamwezi kugawa riziki kwa sababu nyinyi binadamu mna mapenzi yenu. Allah huyo. Kwa Diamond ni binadamu, ana mapenzi yake. Kwenda utopolo sio yeye, labda huyo ana mpenzi wake, amemvuta kwa mapenzi yake, kaenda kule. Lakini hakuna binadamu yoyote mwenye bale akama akiwa ukubwani. Hakuna.
Kwa jamaa ndo kuna kuna kipenzi chake kule Yanga, kipenzi chake.
Ndio msanii wa kwanza aliwaimbisha Yanga Simba baba lao na nane baba lao, Yanga wanaimba na wataimba tena kwenye siku ya mwananchi hapo wataimba.
Sasa lile goma lenu lile la akimbia Simba mtalicheza?
Ataimba yeye, moja baridi moja, mnaweza wapi? Wapi? Unajua hiyo kaimba paka nani kaimba? Mayele.
Acha masiara.
Alimba hiyo Simba baba lao. Kwa pesa alipost paka alipost. Lazima uimbe Simba. Simba baba lao. Nini baba lao? Yaani huwezi kwa nyimbo yako nzuri kama hujaimba Simba. Sasa
Sasa anakwenda kuimbia Yanga sasa.
haya hapo haya badilisha sasa hapo.
Mmejipanga kisaikolojia na kuimba.
Itoe Simba futi ya Yanga hapo amuimba.
Yanga baba lao. Haingii.
Yaani Simba baba lao. Haya imba hapo.
Yanga baba lao.
Haiji.
Haingii. Sasa anakwenda Yanga, tutegemee atawaimbia Yanga sasa.
Tajiri sio mtu wa mpira sana, yeye ni mtu wa muziki na tunaheshimu sana maamuzi yake. Na sisi kama vijana wake wa wakazi, niko mimi pale ofisini, yuko Don Fumbwe, yuko Kimu, yuko Santos, ni watu ambao tunajua sisi ndo watu wa Simba. Kwa hiyo kama sisi ni watu wa Simba, no doubt tajiri kwenda Utopolo acha aende, lakini hakuna mtu anayehama akiwa kishabale.
Au mkakati mmemwagiza akafanya kazi maalum kule.
Sisi huwa tunawaacha watu wafanye mahaba yao, mwisho wa siku wanayaona yale wakuta. Na sisi haina shida.
Kwa hiyo tahadhari gani unampa sasa bosi? Bosi naye litamkuta.
Tahadhari asandike tu nyimbo tu.
Hilo ndo tahadhari.
Hiyo tahadhari, asandike nyimbo kwa sababu unajua Simba ni timu kubwa, ina matukio mengi. Na hata akiwa duniani huko, akiwa kule kwenye mashughuli yake kule Ulaya, akisema timu yake ni Simba, ni rahisi watu kumshangilia. Lakini akisema timu yake ni Yanga, itakuwa ni ngumu sana mpaka aanze story kurudisha nyuma, inakuwa kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo bosi anuniwi.
Bosi anunui.
Na umfuati.
Bosi kwa bahati mbaya simfuate.
Kwa hilo umfuati.
Kidogo bosi aniache.
Bosi kidogo akuache.
Hapa aniache bosi.
Diamond Isa anasema umwache kidogo.
Hapa kwenye swala la kwenda Utopolo.
Utopolo.
Siwezi kwa Yanga mimi. Mimi nimerogwa, michizi, mimi mwenda wazimu.
Na hutaposti nyimbo yake ya Yanga akiimba kwenye peji yako.
Siwezi kupost.
Kaka, utapoteza kibarua.
Baba,
Kibarua kaka.
vibarua pale vina nisikie, vibarua pale vina sheria na kanuni zake.
Watoto shule. Ada kubwa. Daraja. Na kanuni zake.
Sawa. Hamna sehemu ndio umeposti nyimbo ya haiwezekani.
Hivyo.
Niache hapo.
Akuache. Hapo Baba Levo ndo atatoboa hapo.
Hata anaambia ni posti sutumbo maziwa nani nitaposti. Ila sio nyumba.
Sio Yanga.
Mimi nimerogwa kaka, ndio Yanga tena mimi. Michizi kaka, mimi sijielewi.
Wewe kushtuka ulivyoona bosi iko na Yanga, kushtuka na kidogo au uliona taarifa namna gani?
Kweli alinishtua. Alisurprise sana. Alisurprise sana, niliumia sana. Sana niliumia.
Na ulimwambia chochote toka au umemchunia, umekaa kimya?
Tajiri akosei.
Tajiri akosei, ila umeumia.
Umeumia.
Tajiri akosei ila umeumia.
Umwambie tajiri afu ufukuzwe pale ndugu yangu, utafukuzwa.
Sasa tajiri atatetema, hizo zitakuwa zinapigwa mtetemo kibao na wewe utakuwa unaangalia kwa macho yako.
Kwa bahati mbaya nzuri, show ya Mwanza alitaka kwenda Yanga. Watu wa wenye hela na watu wa show wengi ni Simba. Kwa hiyo pale wakati anaimbisha, uone hata mechi za Simba na Yanga, wanaoingia bure sana ni watu wa Yanga. Ni watu wa ushazoea ubure.
Mechi za Simba na Yanga wanaoingia bure ni watu wa Yanga, si ndio?
Kwa ukitia hela mechi ya Yanga na yote ya kigeni, Yanga hawaji. Sababu ni watu wa mshereko. Simba ndio watu ambao hata utie shilingi ngapi lazima waje. Kwa hata majukwani asijichanganye wana Yanga.
Imekula kwake. Hamjamsusia lakini mashabiki wa Simba.
Yeye ataangalia pale, atakuwa anaimba nyimbo yake ya Simba na aite mwananchi afu aone. Jamani Simba, Simba kiboko yao. Mwambie watoto wa Msimbazi. Waite. Wewe acha ngoma ile.
Acha hiyo.
Ngoma acha wewe.
Ngoma ya taifa hiyo.
Kaandika kwa hisia.
Hisia za mnyama kabisa.
Unajua kuna ngoma unaandika afu kwa hisia. Ngoma hatari ile.
Na nyinyi mtaendelea kuitumia watu wa Simba kama kawaida.
Tutamfunga yoyote ataika. Si wanawe tutoa kuna upele.
Kaenda.
Changana zetu sisi kama magoli. Wataweza wapi bwana?
Aya.
Yeye mwenyewe kipewa anacheza kwa Simba.
Kweli.
Kushindana na mnyama.
Sasa mtalipiga dude hilo.
Diamond aje uwanjani hajagi uwanjani, lakini nyimbo kaandika kwa hisia. Akaambia bonge la ngoma. Ani haya maandishi nibadilishie kwa utopolo.
Haiwezi. Haiji.
Haiji kwa matokeo gani?
Na kule kuna Harmonize na Marioo nakwambia tu.
Wapi nani?
Wameungana kule, nyinyi mtabaki na nani? Tundamani manake.
Simba ndio timu ambayo haitoi kiki. Nitakusaidia za ndani, za ndani kabisa.
Za ndani.
Simba Day, Makonde aliomba kuja Simba. Nisikia vizuri.
Sawa.
Nilikuwa mimi, sio Babra, nilikuwa na K Mziwanda na viongozi wawili, sitaki kuwataja viongozi wawili wakubwa. Tulikuwa nao pale. Alipiga simu, akaomba.
Harmonize, Konde Boy, Konde Gang.
Akaomba. Makonde akaomba kuja kuimba. Kama nataka nije Simba, so nini your story? Tukamwambia Simba hatoi kiki.
Sasa muda huu ndio muda wake kuja sasa huku.
Simba hatoi kiki kaka.
Sio wapishane mlango mmoja, mmoja aende Monde sikaenda kule, Harmonize aje huku.
Hakuna shabiki wa Simba alonunuliwa.
Kwa Harmonize,
Hakuna shabiki wa Simba alonunuliwa, nisikize mimi.
Diamond,
Hakuna shabiki wa Simba alonunuliwa.
Manara,
Hakuna shabiki wa Simba alonunuliwa. Hakuna shabiki wa Simba alonunuliwa. Simba wote wanaume.
Monde hajasaini mkataba kule.
Mapenzi yao.
Kwa hiyo
Una watu.
nani? Nani?
Njaa mbaya kaka.
Kwa hiyo Mondi sio njaa.
Kuna kula na malazi.
Mondi ile sio njaa ile.
No doubt kaka, sijui mimi hapa.
Mahaba
Tajiri hapo na mtu kule mwanamke wake kakamshawishi.
kule. Kila palipo zandani, kila palipo na Adamu hakuna hawa wa kumshawishi lama patikane, si ndio?
Za ndani nakupa hizo. Nangu njoo huku.
Kwa mke akirudi Simba mtampokea?
Anarudi naye. Ndo sisi hapo ndo shughuli sasa. Simba itoi kiki.
Kumpokea. Bosi anuni umeniambia hapa.
Bosi anuniwi na Simba itoi kiki.
Harmonize akitaka kuja pande umesema mpokei.
Simba itoi kiki bro. Hakuna shabiki wa Simba alonunuliwa. Tafutie.
Bana, huyu ni ISSA Azam, shabiki kijana wa klabu ya Simba, amemaliza mazungumzo hayo kwa kusema kwamba Platinum Diamond Simba kwenda klabu ya Yanga amefuata akipendacho. Mimi siwezi kusema amesemaje, lakini umenajua, umeona na kusikia. Bado tupo uwanja wa Benjamin Mkapa, tulia na sisi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Aongee mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.